Iko vipi tunapozungumza kuhusu hali ya umaskini, ahadi zipi ambazo zinatolewa na viongozi, na kweli ni ahadi za kutimizwa au ni ahadi tu za kutafuta kura? Willy Lusige anatangamana na wakazi wa kaunti ya Kakamega kuhusu swala hili. Lusige, viwango vya umaskini vimetajwa kwamba vimeongezeka maradufu kipindi hiki cha janga la korona. Je, mikakati ipi inawekwa na viongozi kuweza kuwasitiri wenyeji na kuwakinga na athari ambazo zimetokana na korona?
Na katika eneo la magharibi pia athari za korona zimeweza kushuhudiwa kutokana na kwamba kiwango cha umaskini kimeweza kwenda juu, manake wengi ambao labda walikuwa wanatekeleza majukumu yao, kulikuwa na wakati ambapo pia watu waliweza kuachishwa kazi, biashara hazikuwa nzuri, wengi wakakosa mtaji na idadi imekwenda juu ya wale ambao labda wameweza kuathirika, licha ya kwamba kipindi hiki cha siasa viongozi wanakuja na ahadi nyingi, lakini mwananchi wa kawaida anataka kufahamu ni vipi wale ambao watakuwa wanagombea viti tofauti, ni mustakabali upi ambao wameweza kuweka kuhakikisha kwamba katika siku za usoni idadi ya watu ambao wapo kwenye ufisadi itaweza, wapo kwenye umaskini itaweza kupungua, na ni njia gani ambazo wanaweza faidika. Wengi wakililia kwamba wanataka waweze kupewa fedha, kwa mfano mikopo ya kuweza kuwasaidia kuwauni ili kuweza kurejesha biashara zao katika kiwango ambacho walikuwa nacho zamani kabla ya ujio wa korona. Wacha nizungumze na baadhi ya wakazi hapa. Karibu sana kwenye KTN News. Kwanza tufahamishe jina lako, unajihusisha na nini na uliathirika vipi kifedha tangu korona ilipoanza?
Kwa majina ni naitwa Henry Burula. Tangu corona ianze, ama kwa kazi yenye nafanya ni ya boda. Tangu corona ianze, pesa yenye tulikuwa tunapata kwa siku hatupati hata kuota yake. Ukikasana sana unaweza pata nusu. Yaani tuseme kama unapata 600 unaweza pata 300 ama upate 150. Huko nyumbani tuko na wazazi, tuko na watoto, tuko na bibi, watoto wanasoma, walimu nao sasa saa hii tumekuwa maadui wa walimu kwa sababu pesa yenye tulikuwa tunawapelekea hatuwapetii. Sasa tunaomba tu President, kama unatusikia, tafadhali ufungue hivi mambo na curfew, mambo na nini na corona, tukae vile tulikuwa tunakaa, at least watu wenye tulikuwa tunafanya nao kazi warudi, tuone kama tunaweza pata kiasi cha pesa yenye tulikuwa tunapata, tusomeshe kwa watoto at least hata maintenance tumeshindwa, tusomeshe watoto na tena tukule kinyumbani.
Labda ni kitu gani pia unadhani serikali inaweza kufanya? Maanake tumeona wanasiasa wanakuja na ahadi nyingi, licha ya kwamba uchumi umeharibika, licha ya kwamba kiwango cha umaskini kimekwenda juu. Ni kitu gani serikali pia inaweza kufanya, kwa mfano wewe kama mwanabodaboda uweze kurudia hali yako ya zamani?
Mimi kitu yenye ningeomba, ningekuwa mkubwa, ningesema hivi, ugonjwa inasumbua. Sasa serikali ingefanya hivi, ichukue kila mtu mwenye hafanyi kazi, imtengenezee National Insurance Card ya kutibiwa, ndio at least hii maafa ikuje chini, kwa sababu tunakufa kwa sababu hatuna pesa ya kujitibu. Kwanza ya chakula imetushinda, ya kujitibu imetushinda. Sasa tutakufa tu. Serikali itutengenezee kadi. Nikikonjeka niende kwa hospitali nitibiwe na kadi yangu, at least hata wakiongeza ushuru, lakini niwe na kadi.
Asante sana ndugu, labda acha nizungumze na wewe kwa sekunde 30.
Kwa majina najulikana kama Moses, mkaaji wa Kakamega, ambaye anafanya kazi ya pikipiki. Sijui nani ako kwa studio, kama ni Subeita, mimi ndio nabebanga Lusike. Lakini sasa hata Lusike akitoka kwa ofisi anakwambia anaenda kununua kitu na kumbe anaenda kwa nyumba. Hakuna pesa. Hakuna pesa Subeita, hata ukikuja Kakamega siku moja tukutane, nitakwambia ukweli wa Kakamega. Then nimeona jana president akisema ya kwamba ataenda kuongea na wale watu wa Mlima Kenya. Akasema hata yeye hana pesa. Subeita hata yeye kama anasema hana pesa, basi sisi tutatoa wapi pesa? Na yeye ndiye anatarajia kuwa president.
Kwa hivyo unadhani nini kinaweza kufanyika kuweza kupunguza idadi ya umaskini ambayo imekwenda juu kwa sasa?
Utadi wa maskini, mimi kuanzia kitambo sikulaumu president. Ule mtu ambaye ako kwa zile viti za uministers ndiye hawana mpangilio na Wakenya. Kwa sababu hawezi kuwa kiti ya minister upewe alafu ukose kuconcentrate na hiyo kiti uende ufanye kuanza kufanya vitu zako. Especially Kakamega. Kakamega tuko na shida sana. Subeita, Kakamega tuko na shida. Hatuna hata aje tuseme hata hatuna kiongozi. Kwa saa hii tunaona tena kelele imeanza. Nimeona hata Mheshimiwa Raila amesema kila mtu atapewa 6,000. Post President walisema watoto watasoma bure. Subeita, tuko na shida, watoto wenye tunasaa saa hii tunaumia. Na kwa saa hii naweza sema ni Mungu tu.
Ni Mungu tu.
Kwa hivyo hakuna kinachoweza kufanyika, labda mikopo kwenyu.
Mimi naona kama hii yote Mungu tu ndiye atasimama na sisi, sababu hii ni propaganda yenye haiwezi isha. So hata ukizaa mtoto, Waislamu ndio wanasema hawezi panga uzazi. Bosi, hata sisi Wakristo tutapanga, kwa sababu hawa watoto hakuna mahali tutapeleka. Yeah.
Wacha ni Zubeida, umepokea ujumbe hapo, wacha tumalizie na huyu, jina lako.
Kwa majina naitwa Jacob Ochango, mkaaji wa Kakamega, na ninapokaa Kakamega hii tumeathirika pakubwa sana tangu corona ianze, especially wale watu wa bodaboda waliathirika sana, sababu uchumi ilirudi chini wakati waliweka mambo na kafyu, uchumi ikarudi chini na ikarudi ikasoroteka kabisa. So sisi tunaomba tu katika serikali yetu ikae chini, ipange mipangilio, mikakati yao, ijue hao wananchi hao Wakenya watakuwa namna gani, warudishe uchumi wetu kawaida. Usafiri wa usiku ukirudi, angalau uchumi wetu itainuka kidogo, lakini kama bado tuna hiyo usafiri wa usiku, bado uchumi itaendelea tu kusoroteka na watu wa chini tutaendelea tu kulia mpaka wakati ya mwisho. So tunaomba tu serikali yetu, hata rais penye ameenda mkutano, tunaomba kwa kunyenyekea aenda atoe mambo na kafyu usiku, ingalao uchumi ya Kenya irudi. Yeah.
Udhani labda kuna vitu kama mikopo pia vinaweza vikawafaa?
Mikopo tunaweza tamani mikopo ndio, lakini kulingana na vile uchumi umerudi chini, njia ya kulipa hiyo mikopo inaweza kuwa ni shida, sababu labda mimi nimetoka kwa nyumba nimekuja hapa tangu asubuhi, saizi nina 50 kwa mfuko. Sasa itafika saa ngapi ndio nipate 500 nirudishe katika mkopo wenyewe? Sasa inanifanya naogopa, hata pikipiki ni 9 ya loan na mpaka saizi pesa hakuna. So inabidi serikali iweke mikakati ile ya kutosha, ingalao irudishe uchumi kawaida, itakuwa free. Pesa ikirudi, hata mikopo ikija, sisi tuko tayari kuchukua.
Asante sana. Kwa hivyo tutakamilisha kwa hapo kwa leo upande huu wa magharibi. Zubeida na watazamaji wetu, mnaona kwamba changamoto ni nyingi, umaskini umekwenda juu, lakini kama walivyosema wale wasemaji walionitangulia, wanadhani kwamba ni mikakati ambayo inafaa kuweza kuwekezwa ndiposa iweze kubadilisha hali ya maisha, hususan ya kwamba zile sheria ambazo ziliwekwa kuweza kudhibiti korona, kwa mfano kutokuwepo na usafiri wa usiku, ndio baadhi ya vitu ambavyo wananchi wa kawaida wanadhani vikiweza kuondolewa huenda kile kikopo chao cha kila siku kitaweza kuongezeka na fedha ambazo wanapata zitaweza kwenda juu na kuweza kuwauni katika kipindi hiki kigumu cha maisha. Zubeida.
Shukran sana Willy. Ni Willy Lusige akizungumza na wakazi wa Kakamega kuhusu hali ngumu ya maisha tunayoipitia sasa hivi, sio tu kama taifa la Kenya bali ulimwengu mzima. Takriban watu milioni 163 wakiwa katika viwango vya juu vya umaskini. Je, ni mikakati gani ambayo inahitajika ili kuweza kusitiri wakazi wa humo nchini kutokana